Umuhimu wa kutumia wakati, mpaka nikasema wakati ndio umri, hutakiwi wewe ukipite. Nikaeleza hata ubeti mmoja ulisema, faman tafuthu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi, ambaye imempita yeye saa moja tu, yani kitambo kimoja tu katika umri wake, basi aelewe amepata hasara kubwa, kwa sababu atakwenda kujuta katika kaburi yake. Kwa nini muda ule aliuacha hakufanyia kazi, umepita bure? Sasa wenzetu ahlu tariqa ambao wamefanya kazi hii wakamwabudu Mwenyezi Mungu, akasimamia dini kama walivyosema tafsiri ya tariqa ni akhadhun bidini al-khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi njala, na kusimama kwa mtu katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kazi yake kushikamana na dini ya Mungu na kuamrisha mema na kukataza maovu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia tusimame katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Huu ulimwengu hauwezi ukatengenea na hauwezi watu wakanadisada mambo yao yakienda vizuri pale itakapokuwa hawaamrishani mema na kukatazana mabaya. Leo watu kumeingia mambo makubwa, mambo ya ovyo, mambo ya kuharibu ulimwengu mara moja, mambo ya ushoga, mambo ya nini. Mimi nilizungumza mara ya kwanza, mimi ndio mtu wa kwanza kuzungumza Tanzania juu ya masuala ya ushoga. Yameachwa mpaka yamekuwa jambo la kawaida, afu Mungu atutazame tu. Na Mwenyezi Mungu alichukua ulimwengu, alichukua vijiji vile vilivyokuwa vinafanya ufasiki wa namna ile. Jibril na wenzake wakaenda navyo mpaka anana sama, kisha wakaipindua ile upside juu chini, manake upside down, ra'san ala akhir, imegeuzwa ardhi, afu akaiachia. Watu waliokuwa katika vijiji vingine wanasikia majogoo yanalia kokoriko, mbona ni mbinguni, mbona ni huku juu, imekuwaje? Wasikia mbuzi wanalia, mbona mbuzi wanalia huku? Kumbe ni kijiji kile kwa ghadhabu ya Mungu. Mungu Jibril kamtuma Jibril na wenzake, wameondoka na kile kijiji kizima, vijiji viwili vyote wamekwenda navyo juu, wakavipindua. Faj'alna 'aliyaha safilaha, vikageuzwa geuzwa, afu vikaachiwa, vikapiga mpigo mmoja tu pu, kaan lam yaghnau bil ams, utadhani jana walikuwa hawako, kumbe jana walikuwa wapo, wanafurahi, wanakula. Ulipofika wakati tu kijiji kimechukuliwa, kimepelekwa juu, kimepinduliwa, kikapigwa chini, utafikiri jana walikuwa hawapo. Kijiji kimechakachika, hakuna chochote, bakia vichuguu chuguu tu. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mungu huyo huyo alikuwa na ghadhabu kipindi kile, hana ghadhabu kipindi hiki. Mungu wa namna gani? Al-amru wan-nahyu, kuamrisha. Mashekhe, fanyeni kazi ya kuamrisha, msitoe nafasi katika kuamrisha, lakini msitoe nafasi katika kukataza. Na katika kukataza msimuonee haya mtu wa aina yoyote. Paelezwe tu mtu amependa kupenda. Sisi tunamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtaka Mtume Muhammad. Na tunaona haya nini? Hakuna kitu kibaya watu kama kukosa haya. Haya ni jambo kubwa sana. Alhayau ni jambo kubwa. Alhayau min aliman. Alhayau la yati illa bi khair. Haya ndio msingi wenyewe mkubwa, mtu kuwa na haya. Unakuwa na haya kuona kwamba kwa nini mimi Mungu hanioni nikiwa na swali. Unakuwa na haya mpaka unakwenda kuswali. Unaona haya tu kwamba mimi nisiswali alafu Mungu awe hanioni msikitini, hanioni nikiswali ya dhuhuri, ya asiri, isha, hanioni swalatul fajri. Unaona haya. Alafu unaona haya kwamba Mwenyezi Mungu mimi anione nafanya maasi, na muasi Mungu mimi hivi hivi, alafu Mungu anakaa hivi hivi. Hiyo ndio haya. Lazima mtu awe na haya. Mtume aliulizwa siku moja, ya Rasulullah, alhayau min ad-din, hivi haya ni katika dini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, alhayau dinu kullu, haya ndio dini yote, hii dini yote ni haya. Mashekhe baadaye atakuja kuelezeni vizuri. Kila mmoja ana alama yake ya kujulikanwa. Sheikh Walidi ajulikana, Sheikh wa mkoa. Sasa atajulikana vipi? Mpaka mswalie Mtume, kuamrisha watu waendelee kumswalia Mtume vizuri. Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo hii tarika ambayo Mungu ametupa Na tunaendesha chini ya miongozo ya wazee wetu, mashehe zetu waliopita huko nyuma, ni jambo ambalo halitakiwi sisi tuliache, kwa sababu tarika kazi yake ni kukataza maovu na kuamrisha mema na kuwafundisha watu adab, akhlaq, maadili. Ndio kazi ya tarika. Mtu wa tarika anamjua shekhe wake. Siku hizi hakuna mtu anajua shekhe. Hata ikitokea fujo msikitini akatokea muhuni mmoja tu, atajulikana anatoka wapi, akamkwida yule shekhe au yule imamu, akakwidwa na yule muhuni. Wale mashekhe mle ndani au wale watu mle ndani washindwa kumtetea shekhe wao, wasema ah, mwache bwana, kazidi mno bwana. Wanafikiri mpaka anakuja anafanya vile anafanya bure yule, kuna jambo. Hatari kubwa sana. Sasa mashekhe wamekuwa kama wanyonge wanyonge hivi, wanashindwa hata kufanya mambo. Mimi zamani Sheikh Walidi nilicheza karati, nikacheza na kung fu na nini, nikapata na mkanda mweusi. Siku moja akaniuliza kwa nini na haja gani? Nikamwambia na haja gani? Kuna mambo yanatokea msikitini alafu wasema mwanzeni shekhe wao.